Mara nyingi sana watu wanafikiria kwamba labda kufanikiwa au mafanikio ni kuwa na fedha nyingi sana au kuwa na rasilimali nyingi sana, kuwa na labda na majumba, kuwa na magari, ndio mtu anaweza kusema kwamba labda hayo ndio mafanikio. Lakini ukiangalia vizuri ni kwamba mafanikio, kuna tofauti kubwa sana kati ya kufanikiwa na kuwa tajiri. Kwa hiyo kufanikiwa, tajiri ni mtu ambaye tayari ana hizo mali au ana rasilimali nyingi au ana fedha nyingi, ana kila kitu, ndio tunaweza kusema kwamba huyo ni tajiri. Lakini mtu aliyefanikiwa ni mtu ambaye amekamilisha lengo fulani ambayo yuko nalo, akalitekeleza vizuri na akaweza kufikia ile hatua ambayo anataka ndani ya muda ambayo ameupanga. Huyo ndio mtu ambaye amefanikiwa. Na ndio maana leo hii tunaweza kuona kwamba labda hata matajiri sasa hivi unakuta labda wanao pia wana malengo yao, au mtu ameweka labda lengo lake la kufikia hatua fulani. Lakini pia nao kama hawakuweza kufanikisha au hawakuweza kufanikiwa kwenye hayo malengo yao ambao wamejiwekea ndani ya muda huo ambao wamejiwekea, tunaweza kusema pia na wenyewe pia hawajafanikiwa. Lakini kama wakitekeleza vizuri na kutimiza ndani ya muda, pia tunaweza kusema kwamba wamefanikiwa. Lakini pia kama huyo tajiri lengo lake ni kuwa na hizo mali au kuwa na hizo fedha, kuwa na hivyo vitu ambavyo yuko navyo, kama lengo lake ndio hilo, pia tunaweza kusema kwamba amefanikiwa kwa sababu tayari ameshatimiza lengo ambalo yuko nalo. Ila kama ameshindwa kukamilika, kama ana mali tayari lakini ana lengo jingine ambalo anapaswa kulitimiza au amepanga kulitimiza ndani ya muda fulani akashindwa kulitimiza, pia tunaweza kusema kwamba ni mtu ambaye pia hajafanikiwa. Japokuwa wengi sana walikuwa wakifanisha hivi vitu viwili kati ya utajiri na kufanikiwa, ila kuna tofauti kidogo kati ya mtu aliyefanikiwa na mtu ambaye ni tajiri.